Mbio nabo
Mwanahabari Kenny Katombe ni miongoni mwa watu mjini Kinshasa ambao wamejipata hatarini baada ya kuvamiwa na vijana wenye visu na mapanga. Alinusurika kifo baada ya afisa mmoja wa polisi aliyekuwa karibu alipoingilia kati wakati alipovamiwa.
walikuwa karibu sita na katikati wao karibu wanne walikuwa na mipanga. Sasa na wewe wakati ya kugombana, ni bahati Mungu alinisaidia sana. Mimi sitasema hata nilifanya sijue nini na nini. Kwa kifupi, Mungu ndiye alinisaidia, sababu bila msaada ya Mungu ningelumia vibaya sana, labda hata ningeliweza kukufa.
Ili kuzuia visa kama vya Kenny, Wizara ya Mambo ya Ndani ilizindua operesheni Ndoano mwanzoni Disemba mwaka jana, lengo likiwa ni kufanya doria ya kushika vijana hao. Wengi wa vijana hao wamekamatwa na kuzuiliwa katika magereza mbalimbali za nchi.
Jana kulikuwa hata fasi moja mkusamba ule alikata mtu mkono maisha kumubamba. Kufuatilia korti kuliko naenda wameweza kufika hata 300 tena wengine wapata hata wataweza kupelekwa vile vile gerezani.
Si mara ya kwanza kwa operesheni za kuwasaka vijana kufanyika hapa Kinshasa. Hatua za hapo awali hazikufanyikiwa kwa sababu vijana wengi walikuwa wanakamatwa na kisha kuachiliwa huru au kufungwa siku chache gerezani kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi kutoka kwa waathirika.
Serikali inasema msako huu utaendelea hadi maeneo mengine ya Kongo, mamlaka zikitoa onyo kali kwa vijana ambao wengi walipewa hukumu ya kifo.
Allez, bosala prière mbangu, monsieur.
Tubuni, fanyeni sala za mwisho, ombeni msamaha kwa wale ambao mlibaka, mliowaumiza na kuchukua vitu vyao, kwani huko mnakokwenda hamtarudi tena.
Bato nyonso bosala mabe.
Hukumu ya kifo dhidi vijana hao yamefanya kwa wakati huu visa vya ushambuliaji kupungua. Ni matumaini ya wengi kwamba operesheni Ndobo itakuwa na matokeo bora ambayo ni kuimarika kwa usalama mjini Kinshasa. Mbilichi Msoshi, BBC, Kinshasa.